Na hii filimbi na kazi gani?
Hii filimbi ina shughuli yake leo.
Shughuli yake ni ipi?
Shughuli yake nadhani kuna kipindi niliahidi siku ile mechi iliyoishaga ile, nikamwambia nikitoka nitakuja kuwapa majibu maana ya kuhamisha hela kutoka mfuko wa nyuma kuweka mfuko wa mbele.
Maana yake ni nini? Na hii yani kwa sababu gani ulizungumza hivyo, lakini pia nataka kujua maana
Manake Silent Ocean ni nani? Ndugu ya nani? Ndugu yake nani yani? Silent Ocean yule. Au tuache tukizungumzia leo. Umeuliza swala la filimbi. Filimbi hii imetoka mbali sana dada. Ukiangalia hii filimbi huwezi fananisha na filimbi yoyote hapa Tanzania. Filimbi imetoka mbali sana na hii imekuja kwa ajili ya mechi ya leo tu.
kwa ajili ya mechi ya leo.
Mechi ya leo. Ila yani hivi nitakuwa nakuja na filimbi kila mechi inakuwa ina filimbi yake special.
Kazi yake? Kazi yake, yani nataka kujua kazi yake ni nini?
Hii kazi yake kila ninavyoipuliza mlio utakaotoka hapa ndo goli utakazoshinda. Umeona kama hivi goli tatu hizo tayari. Goli tatu. Goli tatu tayari hizo.
Na ukipuliza vingine?
Hii inategemea na siku hiyo Yanga tumeamkaje yani. Inaweza kaamka leo katoa milio miwili, magoli mawili tunashinda. Inategemea ukalia pi kakata. Hivyo.
Kwa uhakika wa ushindi kwa wananchi upo sana leo.
Au hakika upo. Yaani natamani sema sijaangalia leo. Ningetamani sana mechi ya leo itangaze Baraka Mpenja. Sauti ya Raji, mwamba kutoka Malila. Yule jamaa na balaa. Yule jamaa alitangazaga goli la Faisal. Huwezi amini mimi nilikuwa naumwa, niko hospitali naumwa. Nikawa naangalia kupitia simu. Huwezi amini nilipata afya, nilikuwa hata sijala ni siku ile. Wameleta mtoli, uji, mzee baba sijala. Ila alitangaza tu ile goli. Huwezi amini mimi nilipona.
Ukajisikia vizuri hapo hapo.
Nikajisikia vizuri tu ile. Nikajisikia vizuri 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 kabisa, nikala stop.
Ilikuwa ni kwenye mechi ya Yanga dhidi ya nani?
Kuna mechi moja hivi alikuwa ni hapa Benjamin Mkapa hapa. Goli la Mayele, tangazaga goli la Mayele. Lile goli lile. Mechi hiyo mimi nilikuwa naumwa, niko nyumbani. Nikatoka hapo akanipeleka hospitali, hali ikawa mbaya kidogo, malaria. Umeona? Kukaa nini, nikasema baba mimi hata kama naumwa, mechi ya Yanga lazima niangalie. Na hasa natangaza Baraka Mpenja niache kuangalia. Nikasema nikategeshewa simu pale. Ilivyofungwa lile goli, jamani naanza kusikia njaa sasa, naanza kusikia njaa. Nikapewa uji nini.
Hebu tukumbushe Baraka alivyotangaza mpaka ukajisikia vizuri.
Anakuambia this is a one fantastic. Huwezi kuliona sehemu yoyote zaidi ya mfungaji wa pekee kutoka DRC Congo, wanamuita Fiston Kalala Mayele. Yule amuite Fisto, anamuita Fisto.
Sio Fiston.
Fiston. Ah, sio Fiston. Fisto. Ya Kalala Mayele. Huwezi amini dada, ile
Ukanyanyuka, yani ulikuwa umekaa kitandani unajisikia ovyo ovyo, lakini baada ya kusikia hivyo ukanyanyuka.
nikawa najisikia ovyo ovyo ile nilivyosikia ile goli nikakaa nikaambia ngoja nikae vizuri, nikakaa vizuri. Nikaangalia ile goli. Pale pale nikaanza kula, nikala kidogo kidogo kidogo. Huwezi amini siku ile nikatoka ngaruhusiwa kwenda nyumbani.
Na leo pia unawaahidi nini sasa mashabiki wa Young Africans ambao wako nyumbani hawana mpango wa kufika nyumbani? Hawana mpango wa kufika uwanjani?
Mimi naambia cha kwanza uwanja umebarikiwa. Jana watu walikuwa wanakanyaga mafuta. Kwa hiyo sasa polisi tunakuja kumkanyagia mafuta.
Hapa hapa.
Hapa hapa tunamkanyagia mafuta.
Wewe polisi wako vizuri.
Wale polisi kazi yao kamata wezi, majambazi, si nini, sio kumfunga Yanga. Umeona? Hasa leo kikosi cha leo wataimba, yani wimbo wa taifa ule wataugeuza, utakuwa kama wimbo wa chekechea. Kwa sababu wewe fikiria, una Morrison anaanza, Aziz Ki anaanza, wanamuita Predator Fiston Kalala Mayele yupo ndani ya dimba. Wewe unatokaje? Hutoki. Yaani hutoki.
Kutetema pia lazima usome mechi ya mwisho wa kutetema.
Na kutetema lazima tuteteme. Hiyo kutetema lazima tuteteme. Na kwani alianzisha mwanaume anatetema nani? Si alikuwa Baraka Mpenja? Mayele amekuja siku kafunga goli kwa mara ya kwanza, jamaa akamtunga jina wanaume wanatetema. Ndio hivyo tukaendelea na sisi tukaendelea kutetema, kumbe jamaa anatufanya kutetema, tulikuwa tuelewi. Ila Baraka Mpenja ndo aliyefungua vile sema, jamani naona watu wanatetema, sisi tulikuwa tujui.
Asante.
Asante sana.
Nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru pia.
Nchi uko vizuri?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Mkwao, unaweza kuniita Afande Chapochi toka Mwanga Kilimanjaro, Ugweno moja hiyo.
Yaani hapo umetoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam kuangalia mechi ya Yanga na Polisi.
Hasa hapo nauliza vumbi mbande mama. Mimi ndo kawaida yangu. Yaani Kilimanjaro kuja hapa kitu cha kawaida. Kwanza kutoka kule, unajua kona ziko tatu tu. Ya kwanza mimi nakunja Njapanda imo. Ya pili nakunja Segera hapa. Ya tatu nakunja hapa Chalinze, Lupaso hii hapa nishafika yani.
Mimi nikajua kwamba kwa sababu unatoka Kilimanjaro basi utakuwa shabiki wa Polisi Tanzania leo hii.
Bwana maana hapo kwanza nicheke ujue. Polisi Tanzania na Yanga, mkubwa Yanga. Hiyo inajulikana kabisa. Kwa hiyo lazima ni hata vitabu vya Mungu vinasema kuna Adamu na Hawa alafu kuna Eva. Tusiongelee mengi sana. Niambie unasemaje dadangu?
Leo Mbungi mnaenda kukutana na Polisi Tanzania ambao wewe ndio nyumbani kwenu kule mnapotokea. Unahisi mchezo utakuwaje?
Mimi ninavyohisi hapo jogoo kapotea kwa mganga yani.
Yaani Polisi amepotea.
Kapotea. Sisi tunachokifanya kama kawaida yetu. Unajua sisi tunachopiga kipigo cha popo bawa, lazima utangaze. Usipotangaza tunarudia tena. Alafu hichi kipigo hichi sio cha kwake. Kuna mtu tu tunamtafuta, tunamsearch aje akutane nacho.
Nani huyo?
Dada hujui, si upande wa kikeni wa kwetu, upande wa kikeni tuna wataka hapa.
Unajua unaniacha hoi, unaniambia upande mara hivi sikuelewi upande wakina nani ambao mnawasubiria kwa hamu.
Dada, hata kwenye dini yako dada imeandika upande wa kikeni unaujua. Binadamu wa kwanza kuumbwa Adamu, wa pili Hawa. Yanga 35, hawa wanaitwa nani hawa? Makolo 36. Si unaona hapo Adamu unamshamuona hapo? Kwa Adamu ushamuona nani? Yanga. Kwa upande wa kikeni ndo hao tena. Mimi sitaki kutaja majina kama tupo shule hapa. Kama kwa kwanza mimi hapa nilipo na uchungu afu nina usongo. Mimi nimefukuzwa kazi hiyo sababu ya Yanga. Unaona mambo kama hayo? Mimi kwa fanya kazi sehemu moja Zanzibar huko. Bosi wangu anaitwa Sharif Ahmed. Lakini yule jamaa hapendi uongo kabisa yani. Mimi nikamchukua kaja likizo tukaja naye huku, kaja angalia mechi na ya Yanga hapa Lupaso hapa. Kama nakumbuka kwa Yanga na biashara msimu uliopita ule. Hasa yule bosi mimi nikamkochi kweli, bosi twende tukaone soka linatembea linatembea kweli Mohamed, na mimi naitwa Mohamed au Mudi. Akanambia, nikamwambia poa linatembea. Mimi nikaja hapa Lupaso na yeye. Biashara akatangulia goli moja. Mwisho wa picha Fisto Kalala Mayele akaja kuchomoa kwa kichwa. Bosi mimi ananishtumu, yahe huyu afungaje? Tomba mechi mpira wa miguu mbona afungana vichwa? Unaona lawama ya kwanza hiyo? Sio unacheka, mimi na usongo kweli ujue. Mimi nikampoza bosi pale, tulia mambo yaishe. Kweli akaisha. Ikatokea tena hapa juzi kati mechi hii tena upande wa kikeni juzi tena hii. Nikamwomba tena bosi twende Taifa bwana tukaone watoto wa Jangwani, haina shida. Lakini mimi sipendi uongo, kauli yake kubwa hataki nini? Uongo. Kweli tukaja hapa. Kweli huku na huku akatangulia goli moja kama kawaida yote na Simba akatangulia goli moja. Huku na huku Stefani Azizi ikatokea ile faulu sasa ile. Alafu je siku ile alikuwa na mpango wa kufunga kabisa yani. Ila sema sasa Manula alipopanga ule ukuta afu akachungulia kidogo. Tatizo la kuchungulia ni baya, alafu mambo kuchungulia sio mazuri. Stefani akaona jamaa akachungulia. Kuchungulia baka weka pale pale. Bosi analaumu tena mimi. Huyu anafungaje wakati hao ni goli? Baba sisi kumekuwa ukuta. Mimi kazi nimeikosa sababu hiyo. Yaani hizi taarifa nifikishie tu kwa GSM huko. Mimi hapa kazi sina sasa hivi mjini hapa. Wewe unaishije mjini?
Yaani bosi yako alikuwa haelewi, mara vichwa, mara anafunga goli ambalo limezibwa.
Mara kaona kwanza kichwa, akasema hii mechi si mpira wa miguu. Mbona Mayele anafunga na kichwa? Akavumilia. Mimi nika boss cool down, cool down, aka cool down. Hii juzi tena ukuta umewekwa, jamaa kafunga, ndo anambia huyu yake, huyu afungaje wakati haoni goli? Naona mimi nikaonekana nani? Mimi muongo.
Huyu bosi wako akakufukuza kazi kwa sababu hizi.
Yaani toka hapa kaniambia Mohamed wewe muongo, kwa uongo na mimi tumeshindwana. Kweli mimi ugali mumwagiko ugali wa moto.
Kwa mpaka sasa hivi una kazi kwa sababu ya Yanga.
Sasa hivi sina kazi na mpango na GSM nikamhasibu wa mchongo tu kwa mimi.
Sawa, matarajio yako ni nini leo mbele ya Polisi Tanzania?
Leo hapo dada kama kawaida yale yale tu alimkuta naye atamkuta. Mwali kamwambie mwali mwanao mwali mwali.
Umemisi nini? Kwa sababu kwa siku chache zimepita ligi kuu ilikuwa imesimama ipisha mchezo FA. Umemisi nini kuona kwa wananchi
Yaani kwanza hapo mimi ninachoamini kama unaamini alamu inamwamsha binadamu mwekee maiti kama ataamka. Mimi sikuona boli itembee tu. Kuna mtu mmoja pale kutoa Ali ya Ucho. Kwanza ianganyia hata mimi nikapoa watu watatu tu pale, akaidiara golini. Mido pale akaya Ucho. Alafu kule mbele mlete Daudi Yanga yule mshabiki, mlete mwalimu yule pale. Mimi niweke namba 8. Atembei mtu pale tunampiga.
leo kwa mechi na Polisi?
Polisi, asa polisi watoto wadogo kama hao kutuambia sisi. Yaani mimi nachoomba tu FIFA watupe ofa. Mshindi wa kesho finali ya World Cup watugee simu mechi moja ya kirafiki tuwaonyeshe.
We, usifanye masihara, kuna Argentina pale, kuna Ufaransa.
Hata kama kuna Ufaransa, bora Ufaransa kidogo naweza kumuonea huruma nikamkopa kidogo. Lakini ukiniambia huyu si nani Argentina huyu, mimi na mtoto mmoja kuitwa Feisal Salum ana asili ya Kibeligiji kwanza, hilo alipingwi. Mpira unatembea unauona kabisa. Maana kutupinga. Si kawaida yetu, tunapiga pale pale tulipoishia tu.
Yaani mnaomba kwa FIFA kwamba baada ya mshindi wa finali mkutane naye.
Kabisa, hilo yani ingekuwa mujarabu kabisa tupewe tu huyo mshindi wa World Cup.
Una maneno sana.
Hamna. Sio maneno, timu yenyewe sinaonekana, sio maneno, timu yenyewe ninayo. Wewe una wasiwasi gani sasa?
Nani pale unamwamini sana pale kwenye kikosi chako?
Pale kwanza na mtu mmoja kuitwa Ali Aucho, the thank you au doctor. Afu kunyuma huku mimi kuna mtoto mmoja ananikosha sana. Huyo DJ japo apigishi muziki wala singeli nani? Dickson Job huyo. Mzee wa shosho.
Yaani stopa.
Afu uko juu huko. Kuna ule mzee apendi watu wa kuchungulia chungulia. Namjua, nishakwambia yule namjua.
Nani?
Si nikwambia kuna mtu alichungulia akamweka.
Nani?
Dada mbona anapenda kunioji sana. Kwani sifanya
Mimi mwenyewe simfahamu, ndio maana nataka kujua kupitia hayo ambayo unasema.
Simazima. Tarehe hiyo tarehe 25 mechi ya Azam, dakika 70 namleta mtoto mmoja kuitwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Anakiwasha pale pembeni.
Yaani kwamba mnamtaka wananchi, mnamleta kwenye dirisha dogo la usajili.
Sio tunamtaka, pesa ipo, pesa sinaongea. Ujue bosi bwana, bosi kama bosi, bosi anajulikana. Yeye anasema tu shida nini? Bwana shida huyo hapa. Tunaposema sisi kinatimia, wapi ambako hajatimia? Mayele huyo hapa alisema anaondoka, anafanya nini, anafanya vipi, ati yule pale. Kwa hata dakika 70 mimi nitafute, nitakuwa VIP B pale na kula zangu sambusa na donyoa, tunakuonyesha bwana Miquissone nilikwambia yule pale. Na kama ni uongo mimi unipige na mandazi hadi nife.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.